Hello, habari zenu, karibuni sana katika darasa leo, karibuni sana katika kipindi cha leo. Mbele yenu mnaona hizi ni ndevu za mahindi. Leo nitawafundisha, nitawaandalia madarasa mawili kuhusiana na ndevu za mahindi. Kwa hiyo hakikisha ukimaliza kuangalia hii video utakwenda kuangalia video ambayo itafuata. Nitafundisha kwa mara nyingine kuhusiana na ndevu za mahindi. Kama ndo leo unaanza kunitembelea hapa, hakikisha unashika maneno mekundu yaliyoandika subscribe, lakini pia usiache kulike, kucomment, na pia kushare kwa wenzako ambao unatamani wajifunze vipindi mbalimbali. Nitawasaidia wale watu ambao wanakuwaga na midomo ambayo haina bahati, kila atakachoongea anaonekana anaongea kitu kibaya. Jamani, kuna watu ambao watu waongee vizuri wanaonekana vibaya, wanaongea vibaya, ama wakati mwingine hakuna mtu anayewasikiliza, hawawezi kupata msaada. Na katika hii dunia huwezi kuishi bila kupata msaada kutoka kwa mtu mwingine yoyote yule. Unaposikilizwa na mtu basi unaweza pia kusogeza mbele maisha yako. Awe bosi wako, awe rafiki yako, awe mume wako, awe mtoto wako, awe mtu yoyote yule. Kama kuna jambo ambalo unazungumza naye anakuwa mzito kukuelewa, basi utatumia hizi ndevu za mahindi. Lakini hizi ndevu za mahindi hatutatumia peke yake, tutatumia na kitu hiki hapa, asali. Umeona? Kwa kitu ambacho utakuwa unafanya pindi unataka kwenda kuongea na huyu mtu wako ambaye unataka kuzungumza naye jambo lolote, utamimina kiasi kidogo cha asali, utachanganya na ndevu za mahindi kidogo sana, utasemea vile ambavyo unataka. Mwenyezi Mungu, naomba unijalie maneno yangu yakawe matamu kama ambavyo umeumba asali, kwa sababu mtu yote ambaye atalamba asali basi atatamani kurudia tena na tena. Na mimi nataka niwe na bahati ama baraka kama asali ambavyo ina bahati na baraka, kila mtu anapenda kuitumia. Ama nataka niwe na maneno matamu kama asali ambavyo iko tamu, kwa sababu mtu ambaye atakula kitu kitamu chochote katika ulimwengu basi atatamani kukirudia hicho kitu, atakuwa anakifikiria hicho kitu. Basi na mimi napenda kila nitakachoongea kwa mtu yoyote aweze kunielewa, aweze kunisikia. Kwa hiyo ukiweka mdomoni unakuwa unatafuna taratibu huku unakwenda kwa huyo mtu. Ukifika kwa huyo mtu utaweka zako tu chini ya ulimi, basi utaendelea kuzungumza naye taratibu taratibu, huku ukimuomba kile ambacho unatamani. Labda unaomba kazi, labda unaomba pesa, labda unaomba kitu chochote kile, ama unataka kusikilize, ama unataka ufanye hivyo, unataka mume wako mkanunue kiwanja, akipata mshahara pesa zote anakwenda kuchezea, basi unaweza ukatumia hiki nilichofundisha kuzungumza naye akuelewe, kama anakuwa mzito ama mtu yoyote anakuwa mkali kwako, bosi wako mkali, unaweza ukanuia unapokwenda ofisini unakuwa unatafuna hiki kitu. Sasa sio kila unapoongea na mtu unatafuna. Unapozungumza na mtu unajaribu kutuliza, basi maelewa, unajaribu kutuliza. Hata kwa wateja wako kwenye biashara pia unaweza ukatumia mchanganyiko. Asubuhi unasema, Mwenyezi Mungu, mdomo wangu ukawe na baraka kama ilivyo asali. Basi kwa siku ya leo nitakapoongea na wateja wangu wakapate kunisikiliza, wakapate kupenda maneno yangu nitakayoongea. Hata kama mtu ambaye anakuwa yani anatamani kuwa anaongea kauli nzuri, lakini kila wakati anajikuta anaongea kauli mbaya, unaweza ukawa unatafuna hizi walau hata kwa wiki mara moja, unanuia vile unavyotaka. Mwenyezi Mungu, naomba ukanijalie kila neno litakalonitoka kwenye kinywa changu basi likawe zuri, likawe na baraka, likawe lenye kupendeza. Jamani, hizi ni ndevu za mahindi ambazo zina nguvu sana. Nitakuja kufundisha pia matumizi yake mengine. Kila kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu kinakuwa na baraka yake.
Namna nyingine ambayo unaweza kutumia kwa wewe ambaye utakosa asali, basi unaweza kutumia bigiji, lakini nakushauri utafute asali, tena asali yenyewe iwe mbichi. Kama utakuwa umependa ile darasa ama umevutiwa na ile darasa, hakikisha una like na pia una share na wenzako na pia una comment. Na imani kila mmoja anaweza kupata ndevu kirahisi. Tena kwa sasa hivi zinapatikana kirahisi sana, popote pale ulipo unaweza kupata ndevu za mahindi.